Nataka kujazwa. Kwa hiyo kujazwa ilikuwa ni jambo la kanisa la kila siku. Yeyote anayempokea Yesu, yeyote aliye kwa Bwana angejazwa Roho siku na siku, kila siku, na angeombewa na wale wanaoomba kwa ajili ya nguvu za Mungu zikae juu yao, sababu hiyo nguvu ndio inasaidia katika Matendo ya Mitume 1:8, inasaidia mtu kufanya kitu. Amen. Sasa kwa dakika zilizo chache, hebu naomba nikwambie misingi miwili kwa haraka. Msingi mwingine ni imani. Hebu nisaidie kusoma kitabu kile cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, alafu utaruka utasoma wa 6. Waebrania,
Ibrania 11.
msingi wa tatu ni nini? Hebu sema imani. Hebu sema imani. Imani katika Kristo Yesu, kumwamini Bwana, kuliamini neno lake limesema nini, ukawa umeamini. Hebu soma Waebrania.
Ibrania 11 mstari wa kwanza na sita. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini sita, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Imani ni kuwa na hakika, ni hakika, ni bayana. Amen. Hata kama huoni, hata kama lakini unajua kwamba hilo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Ukifanya hivyo, Ebrania 6 inasema unampendeza nani? Mungu. Bila hivyo huwezi kumpendeza, kwa sababu unachokiamini ni kwamba Mungu anaweza lolote, Mungu anaweza yote, Mungu anaweza kufanya A, B, C, D. Hakuna kinachomshinda. Biblia inatuambia hakuna lisilowezekana kwake Mungu.